Sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo ambalo limebeba habari kubwa inayosema mawakili nchini wamgomea Lissu, na habari nyingine inasema wabunge waicharukia KADCO na RPC sitaki daa kuwa maficho ya wahalifu. Tukiangalia gazeti la Uhuru, mawakili wamgomea Tundu Lissu, na habari nyingine inasema mambo sasa nataka daa isiyo na uhalifu. Makonda atangaza neema, walimu, polisi, wahudumu wa afya kupewa viwanja, wananchi wote kuanza kupima afya bure wiki ijayo. Askari polisi afa maji Bukoba, na majambazi yateka basi ya wachapa viboko abiria. Rako ya wataka wanaojenga kwenye hifadhi ya reli kuacha. Gazeti la Mtanzania, watoto watekwa kimafia, uhalifu huo umeshamiri Mwanza na Arusha, watekaji wadai familia mamilioni ya fedha kuwaachia watoto wao. Lissu amwandikia jaji mkuu barua kueleza misukosuko ya wanasheria. Sheria mpya yaja kuvibana vyama vya siasa nchini. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Nape Kagasheki wacheza ngoma ya Kikwete, waunga mkono wapinzani si maadui, wakerwa demokrasia inavyomeng'enywa na serikali. Na habari nyingine, mawakili wakacha mgomo wa TLS, bomoa bomoa hii haijapata kutokea, yaacha vilio, vifo, simanzi kwa wananchi. Utekaji watoto watikisa Arusha. Gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayosema mawakili wakacha wito wa mgomo wa TLS. Utata wa uendeshaji wa kampuni ya KADCO waipa hofu kamati ya bunge. Ujenzi wa mitambo ya kutibu maji taka kujengwa Dar kwa gharama ya trilioni 1.3 kuondoa changamoto za maji taka. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na Daily News kwa upande wake, habari kubwa inazungumzia Stars sasa ya ilenga Botswana, ambapo kwa sasa wachezaji wake waliopo nje ya nchi wanaanza kuwasili. Simba kurejeshewa ngao ya jamii Jumatano ijayo. Mbao yapata ufadhili wa milioni 140. Gazeti la Tanzania Daima, Mapro Stars waanza kutua, majambazi wa pora DRFA. TFF yarekebisha ngao ya Simba. Wanane wapeta mchujo bodi ya ligi. Gazeti la Mtanzania, majambazi yavamia ofisi za DRFA, Ali Kiba awakosha viongozi na Seduce Me, Buswita aigeuzia kibao Simba. Gazeti la Uhuru, kupanguliwa ratiba ligi kuu, wadau waichambua TFF. TFF ya mtega Chirwa na Samatta anogesha mazoezi Stars. Coutinho aibukia Brazil, Henry amuonya Wenger. Gazeti la Habari Leo, Simba kumkosa Okwi, Juuko hukumu Chirwa, Msuva leo. Mwenyekiti Yanga awania wenyekiti bodi ya ligi kuu. Majambazi ya pora milioni 2 DRFA. Gazeti la michezo la Championi lenyewe lina habari kubwa inayosema Niyonzima acheni utani, Yanga ni hatari, ataka kukosekana kwa Chirwa Tambwe, asema viungo hatari Tanzania ni Kamusoko Shishimbi, afungukia sababu ya sare dhidi ya Lipuli. Okwi kila dakika 90 nafunga bao. Msuva huyu Shishimbi ni kiungo hatari. Akilimali amzuia Shishimbi na Ndumba. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Dembele sina presha hata kidogo. Chamberlain ni mali ya Chelsea sasa. Right Wenger ondoka zako. Gazeti la Dimba, Shishimbi aishi kama mfalme da, apewa bonge la jumba Mbezi Beach, abadili magari ya kifahari kila siku. Mo aonyesha jeuri nyingine Msimbazi, aleta mabosi wazungu kuiendesha. Siku moja kabla dirisha la usajili kufungwa, Mourinho ampigia simu Sanchez. Gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma, wameamua baada ya kumnasa Keita, Liva yarudi tena kwa Virgil van Dijk. Sharapova Venus safi US Open konta hoi. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.